CCM oye! Wakina mama oye! Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu tunakimbizana na muda, lakini nilitaka niwashukuru sana wana Majengo. Ni kitu cha ajabu, ni kwa nguvu za Mungu wananchi kukuamini uwaongoze kwa muda wa miaka 15 sio mchezo. Nawashukuru, mnanipa ni awamu ya tatu ili nikasimamie maendeleo yenu, na kwa kuwa kampeni zitakuja, tutaelezana. Mungu atawalipa, aendelee kuwajazia hekima.
CCM oye! Majengo oye! Kaeni mkao wa kula, ndugu zangu wana Majengo. Ninakuja na nondo za kufa mtu. Nimesema wana Majengo, kaeni mkao wa kula, kwa sababu nondo nitakazokuja nazo kwenye mikutano ya hadhara ya kumwombea Mama Samia na kutafuta kura za kwangu na mbunge zitakuwa ni za kufa mtu. Niwahakikishie wana Majengo, mnaliona hili eneo, bajeti inayoanza mwezi wa 7 kwa kutumia mapato ya ndani bilioni 1 zinashuka. Soko la Komesa lilikuwa linajengwa na wazungu, hela zinaenda Komesa. Mmenituma nini? Mmenituma nini? Nitakwenda kupambana kama wazungu hawaleti hela. Halmashauri yenu inakusanya bilioni 22. Nikapambane kutoka kwenye vyanzo vya ndani walete hela tuende tukamalizie. Nimefanya mambo makubwa siwezi kuyamaliza na kuyasimulia kwenye hii Majengo. Kazi kubwa ambayo mmenituma na imebaki, kazi kubwa mlionituma na imebaki, na kwenda kupambana na barabara. Maji yamefika soko la kimataifa, kwa kipande hapa hakuna maji. Majengo C kuna maji, Majengo A kuna maji, Majengo B kuna maji. Kituo cha afya Tunduma nzima ndio kipo pale. Ukiongelea mashule, madarasa yapo ya kutosha. Kwa hiyo kazi moja iliyobaki na kwenda kupambana nayo ni kazi ya barabara. Akina mama na vijana, akina mama na vijana, kaeni mkao wa kula. Mmenituma diwani wenu, njoni, ofisi yangu iko hapa kama mtanipa, kwa ajili ya kuja kupata ufafanuzi wa kutengeneza katiba ili mchukue mikopo muendelee kufanya biashara zenu. Sasa nisimalize utamu, mkisikia Mheshimiwa Mponzi ameitisha mkutano wa hadhara, hamasishaneni, njoni kwa wingi, mje msikie madini na nondo za kutosha ambazo nitafafanua kila kitu nilivyoaminiwa miaka 5 na kuishia hapa leo. Asanteni sana wana Majengo, asanteni sana wana wa Tunduma, ninawapenda kule, sina hata cha kuwalipa, ila Mungu ndiye atawalipa. Bye bye, tuendelee na mambo.